Kulikuwa kipindi cha mwanzo mwanzo ilikuwa natujali kidogo kama dawa za fumigation kuwaua mbu. Ile walitupigia kama miezi miwili mitatu, lakini ikapotea mpaka sasa hakuna tena. Tunaugua sisi wenyewe, tunakwenda sisi wenyewe, basi ili mradi siku zinakwenda.
Changamoto ya dampo ni kubwa kwa sababu ya kuathiri wananchi, maana mara nyingi sana huwa nalipuka kuleta hali ya moshi, kuleta milipuko, mipasuko. Kwa hiyo maradhi ni mengi sana ambayo yametuzunguka sisi wananchi, hususan kuanzia mama wajawazito, watoto wachanga, watu wazee wazima, watu wazima wenye miaka kuanzia miaka 60 kuendelea, wanapata changamoto sana ya kutibia magonjwa ambayo hayatibiki. Kwa hiyo kwa jumla hili dampo kwa wananchi sisi hapa hatuna faida nalo.
Changamoto kubwa ya dampo tuliokuwa nalo sisi wakazi wa mtaa wa Mustafa, kwa sababu hili dampo liko kwenye kata ya Pugu, lakini kata ya Pugu ina mitaa mitano. Changamoto ambayo inayoipata mitaa ni mitatu, ambayo sisi Mustafa tumepakana na Viwege na Kinyamwezi, ndio ambao tunapata changamoto kwenye hili dampo. Dampo hili changamoto yake kubwa sana inakuja, kuna kipindi cha nyuma kama takriban miezi mitatu minne, wananchi waliathirika sana na madhara ya moshi. Moshi ulikuwa ni mkubwa mno, na sisi tulijitahidi kama viongozi wa serikali ya mtaa tukafanya mawasiliano na diwani, dampo manager, lakini pia vile vile na mkurugenzi wa halmashauri. Mwishoni ikaja ikafanikiwa dampo lile moshi kuzimika kwa asilimia kubwa. Viongozi wamejitahidi na mvua zikachangia, ule moshi ukawa umeondoka, lakini bado hadha ya dampo sasa hivi ni harufu. Nadhani wenyewe mmekaa hapa mmesikia, kipindi harufu inakuwa ni kali mno. Umeona upulizwaji wa madawa kama vile ambavyo kuuliwa kwa vidudu vinyemelea, nzi, bado kidogo umekuwa na shida,
Inaweza kuwa fursa au inaweza kuwa changamoto kwa sisi raia tulikuwa huku. Fursa wale wanategemea kama kutupa, wanatoa wanapata pesa, wanatupa wanafanya hivi. Lakini sisi raia wa huku, wakazi wa huku tunapata shida. Dampo ni dampo, dampo lina harufu, dampo lina inzi, dampo lina yaani takataka sumu nyingi zinakuja kutupwa huku. Cha msingi tunaona kwamba magari yakipita hapa tunateseka sana. Kama kukiharibika kwa dampo, basi sisi hapa raia tunapata shida, magari yanasimama hapa, mengine yanatoka cha wapi Kisutu, mengine yanatoka Feri, basi harufu tofauti tofauti, unashindwa hata kupumzika au kula nyumbani kwako.
Kwa kero, tuseme ni kero, ni kwa sababu ya unapokuwa unatokea mlipuko wa moshi au mvua zikinyesha kama hivi, kunakuwa na foleni, magari yanakuwa yanasimama ambayo yanatoa harufu ile ya kutoa kisutu. Ndio kero hizo tunazipata.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi, of course ni nyingi sana, kutokana na umwagaji wa taka wenyewe unapomwagwa pale, unaona. Kwa tunakutana na changamoto, kuna kipindi dampo huwa linawaka, kwa inakuwa moshi, watu tunakuwa hatuonani, hatulali kwenye majumba yetu, tunakimbia na moshi huo unasafiri umbali mrefu sana. Lakini pia bado kipindi cha mvua kama hivi unakuta maji yanatiririka kule kuja kwa wananchi huku. Kwa hiyo kwa kweli kuna kadhia nyingi sana. Nzi, harufu.
Japo ilikuwa ni sehemu ya serikali ya kuhifadhi takataka, lakini kwa kweli imekuwa mna katikati ya jumuiya ya wananchi. Kwa hiyo sasa hivi ni madhara makubwa sana ambayo inaleta katikati ya mtaa wetu. Tungeomba serikali ingewezekana basi li dampo sasa hivi kwa sasa hivi limejaa, sababu eneo ni ndogo, na hususan ukiangalia takataka zote za mji mzima wa Dar es Salaam ni mahali hapa, eneo lenyewe ni ndogo. Lingehamishwa hata sehemu nyingine, kwa Selui, hata sehemu nyingine yoyote ile, hapa likawa limefanya sasa kufanya nini, takataka basi zikaanza kuzikwa au kufanya nini yote ile, likawa angalau kidogo almasi kwa ajili ya wananchi.
Kimsingi uwepo wa dampo kwenye mtaa wa Mustafa tunaweza tukachukulia vyote viwili kama fursa, pia ni kama changamoto. Nikianza kwa kuangalia ikiwa kama fursa, tumejionea uwepo wa dampo umetengeneza ajira. Kimsingi kuna ajira kama wale wanaofanya taka rejea, wanaofanya recycling ya takataka. Kwa hiyo wako waokota machupa, plastiki, mifuko. Pia kuna viwanda viwili kule ambao vinafanya hiyo zoezi la uchakataji wa taka rejea. Kwa hiyo tumetumia hiyo kama fursa. Pia kuna wakina mama wengi ambao kimsingi wamejiajiri kama mamalishe. Kwa hiyo tunaweza tukachukulia kwenye upande wa negative, lakini wa positive.
Uwepo wa dampo la mkoa ni kwamba kwa sisi upande mwingine unatusaidia, tunapata riziki kupitia dampo.
Ni fursa hiyo tuangalie na athari katika hiyo fursa, athari zake ni kubwa au ndogo. Lakini naona pale athari kama ndo kubwa zaidi ukiachilia fursa.
sababu sasa hivi harufu imekuwa ni kali mno. Na sisi tulikuwa tunaendelea kuomba chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ingewezekana tu kila wilaya kukawa na dampo lake, tofauti na sasa hivi kwamba dampo hili limekuwa ni dampo la mkoa mzima wa Dar es Salaam, wilaya zote zinakuja kwa takataka hapa. Sasa wakati wilaya zote zinaelekeza kufanya utupaji wa takataka pale, lakini je, kuna miundombinu gani ya dampo ambayo kimsingi inaweza likawezeshwa?
Bahati nzuri mngekuta foleni hapa imepaki imejaa hapa, na nyinyi mkijionea nyinyi wenyewe jinsi sisi tunavyoteseka huku. Manake hatujali gari nasimama pale, hata barabarani hapo ukitaka kupita shida mpaka upige kelele, maji yanavuja pale, mtatuhurumia. Lakini ndio hivyo, siku zinakwenda na serikali inatambua, na sisi tunajua, wanatambua sisi tu jirani wako, watu raia wazao tunateseka huko, lakini ndio sema kesho, kesho kutwa, kesho, siku zinakwenda.
Kimsingi uwepo wa dampo umekuwa kero katika mazingira ya kusema dampo hili linasababisha harufu kali hasa kipindi cha mvua. Pia inasababisha kuna nzi, inakuwa kuna kipindi wanatokeaga nzi wa ajabu kabisa. Pia moshi, kuna kipindi cha kiangazi hususa unatokeaga moshi kiasi kwamba hadi wenyewe tunashindwa kuelewa unatokaje. Labda tunahisi labda kuna mtu anachoma, kumbe baada ya kuongea na wataalamu wametuambia kwamba zile taka zikikaa muda mrefu zinazalisha gesi ya ethane sijui, ambayo kimsingi ndio inasababisha milipuko na moto ambayo hatimaye tunakutana na moshi.
Ukiangalia mitaro ya maji taka, maji chafu ambayo inaenda kwenye dampo katika mtiririko ile inaingia mitaani mwa watu, watoto wa shule wanakanyaga huko wasiojua madhara yake, kwa hiyo zinaleta magonjwa ambayo ni mbali ya mlipuko kwa watoto wachanga, watoto wadogo wasiojua.
Afya kusema naumwa siumwi siwezi kutambua mimi mpaka tupimwe. Toka lianze dampo havijakuja vipimo tupimwe sisi wenyewe. Tukiumwa homa tunakwenda wenyewe hospitali, tukiumwa kichwa tunakwenda wenyewe hospitali, lakini tuangalie kila wiki au kila mwezi au kila mwaka tujaribu kuwapima watu wa hapa dampo jirani wanaathirika vipi, hakuna. Sasa huwezi kujua kama tunaathirika namna gani, lakini kuathirika ndani kwa binadamu upo, tupo. Huwezi kujua mpaka unakaa kitandani unajua sasa mimi kumbe naumwa. Na chanzo chake ukitambue, chanzo ni nini? Ni baadhi dampo au afya nini? Maisha tu ya kawaida, huwezi kujua.
Kwa faida kwa wananchi wa mtaa huu hakuna faida. Faida labda ni hawa wanaokuta matakataka hawa nao pia sio faida kwetu, maana saa nyingine pia wanakuwa mitaani kwetu kama pia changamoto pia ya wizi. Maana wanapita mitaani hawana vibali kwa sababu wanakuta takataka, wakati magari ya takataka yapo, wanapita mtaani kwa ajili ya kuiba na sufuria, kuiba na ndoo za wananchi. Kwa hiyo pia ni kero pia. Unakuta polisi jamii pia anapata kazi pia kuwakamata tena mtaani. Ni dampo hiyo hiyo pia inasababisha hawa watu vibaka kuwepo wapi kule dampo. Kwa hiyo pia moja pia watu hata kutoka sehemu za mikoani mbali walifanya maasi makubwa pia, ile ikawa ni changamoto pia kujificha, kuficha nini maasi ya watu ambao wamefanya maasi mikoani au sehemu mbalimbali.
Vibaka wengi sana wamekuwa wanatusumbua, yaani wanafanya kama kule ndio maficho yao. Usiku inafikia sasa wanaingia mitaani, wanafanya kazi ya uhalifu, wanavunja majumba ya watu, wanachukua maflat screen. Na kule dampo huwezi kwenda kumkamata mtuhumiwa ukiwa wewe peke yako, au labda mtu amekuja kuleta taarifa hapa za wizi, ukienda kule na umoja wao mateja wanaleta shida, mpaka uhakikishe unafanya mawasiliano na OCD Chanika, anawatumieni gari, wao wenyewe wanaingia kwa nguvu zao ndio wanachukua hao vijana. Lakini asilimia nyingi sana kwamba dampo limekuwa na changamoto sana kwenye wakazi wa mtaa huu wa kwa Mustafa, na mitaa yote jirani wana changamoto na hili dampo kulingana na vibaka wengi sana. Ukiona tuna mifuko mifuko yao hapa wanapita pita kukutafuta makopo, ndio wanachora zile location za nyumba. Wakishaijua nyumba hii kwamba ina flat screen, basi lazima pale waje kuharibu.
Serikali inasema watatutengenezea dampo la kisasa. Lakini kwa bahati mbaya dampo la kisasa tujaliona. Dampo ni la kutupa watu kama kawaida, tunachakua chakua, harufu nyingi, sisi wenyewe tunateseka. Hii tiba hakuna, lakini hakuna kinachofanyika.
Kwanza ninaishukuru na pia ninaipongeza serikali. Kuna kipindi cha nyuma kabla ya ukuta kulikuwa na changamoto nyingi sana kabla hujazungushwa ukuta ile dampo. Kisa hizi dampo limezungushwa ukuta. Unaona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya changamoto zimepungua. Kwa hiyo mimi ninaishauri serikali kwamba tu yani wajikite zaidi kwenye dampo la kisasa. Dampo la kisasa ambalo dampo la kisasa hili naamini kwamba halitakuwa na changamoto zozote hasa hizi tunazoziona sasa hivi.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwamba ikiwezekana ili lihamishwe sehemu nyingine dampo, angalau kidogo wananchi waweze kupata unafuu wa nini wa mazingira yaliyopo.
Na ikiwezekana basi tutengeneze dampo la kisasa, kwa maana zile taka sasa zitengenezwe hata mbolea na vitu kama hivyo, yani wachakate takataka ziweze kutengeneza mbolea. Tumeona hivyo kwenye nchi za nje huko, maeneo ya dampo unakuta zile Taka ambazo organic unatengeneza mbolea. Kwa hiyo nafikiri twende huko kisasa zaidi, na zile taka zingine hatarishi basi zichomwe ziishe kabisa.